Ni saa 7 na dakika 9 ni sasa Afrika Mashariki. Hii inaitwa Mvita FM 106.2 Mwamko Mpya Pwani. Kipindi kinakujia hewani kinaitwa Rumba Matata ambacho kinakujia kila siku ya wiki kuanzia mida ya saa 7 mpaka hapo mida ya saa 4 kamili. Mimi naitwa Daniel Mbindi the Comedian. Na mwenzangu anaitwa nani?
Juliet Maina.
How are you?
I'm very fine.
Jamani, kuna homa leo, itakuwa kwaje jamani?
Ah, lakini unajua nini?
Tuko na mgeni.
Mungu yupo, ndoto lazima tutimize.
Ulisign contract, utawork under pressure.
Exactly.
That is the pressure. Kama tulivyoahidi hapo awali ni kwamba tutakuwa naye Nyanya Rukia ndani ya mjengo siku ya leo. Request yenu ilikuwa kwamba lazima tumlete, lazima mkuje hapa mfunge radio station.
Mhm.
Tukasema hapana, tusikosanie kitu kidogo.
Kweli.
Tumkaribishe basi. Unakumbuka wakati wa kitambo vile tulikuwa nafanya?
Kweli, zile shamra shamra za
Pasha makofi moto. 1 2 3. Nyanya Rukia, karibu uongee na wananchi.
karibu.
Hey bro.
Asante sana, asante sana bwana, nashukuru sana Danieli kwa kunialika hapa na dadangu hapa mrembo kama mkate wa sinia. Juzi naambiwa oh, waitwa kule Mvita FM, nasema nitakuja hapa. Mama hujambo?
Sina jambo mimi.
Bado ishi pale pale, nyumba ile ile, familia ni ile ile, maamri hayakopeshwi.
Kweli, ile ile. Ah, sihami.
Aitwa Nyanya Rukia. Hey, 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 hey. Bibi lakini uko poa?
Nashukuru Mungu sana, mazee niko poa.
Nashukuru kwa muda wako.
Yes, asante sana.
Hatukuwa unajua kama utakuja.
Mimi lazima nije.
Wengi wamesema Nyanya Rukia sikuja.
Kweli.
Yule mtu amekuwa songo mbaya.
Wezi
Mhm.
Amepata pesa.
kabisa.
Hawezi kuja, tukamwambia atakuja bwana.
We, haukusema ni Illuminati?
Anasema kuna baba baharini.
Lakini unajua kwangu ni kama vile baraka kupatana na wewe like moja kwa moja, sababu nikiwa pale shule ya upili nilikuwa nakuona kwenye televisheni pale televisheni, yani tumekaa pale kama familia.
Hapana. Yes. Yeah. Game angalia.
Wajua kile kipindi ni kipindi ambacho cheza tazama na wakubwa kwa wadogo pamoja, yani hakina aibu, hakina mambo mengine.
Yes, yeah. Ndio. Yeah.
Alafu mi nilikuwa nakuona tu pale na wewe kukuona siku ya leo basi. Ah, acha.
Ni vizuri mazee, mimi nimefurahi kwanza.
Mhm.
Jambo la kwanza mimi sina kiburi. Popote nikiitwa naenda kama niko na wakati.
Kweli.
Unaona?
Mhm.
Ukiniita kwa redio kama hivi nimekuja, lazima nitakuja kama niko na wakati. Ukiniita kwenye harusi pia si mbaya, hata nikosa pilau mimi sina shida, bora nimefika. Unaona? Popote pale naenda.
Kweli.
Iwapo niko na nafasi. Na sasa sisi kama wasanii wengine huwa wakifika kiwango fulani wanakuwa na kiburi.
Mhm.
Unaona?
Mhm. Mhm.
Nakwambia wewe bro, mimi siji manake usiku mimi nalala saa 4 usiku, so itabidi mimi siji, tupange next week shona. Lakini mimi huwa sipendi namna ile.
Mhm.
Kama niko nitakuja.
Wow.
Kweli.
Na utaenda mbali, wacha nikwambie, because mtu ambaye ako ananyenyekea hata kwa stage kidogo kama hii ambayo imekuwa,
Asante.
Kweli.
japo sisi ndo tumekuwa the best radio station so far, tumekuwa namba ngapi? Namba 2.
Kweli.
Si ni Mungu lakini inshallah.
Kesho itakuwa number 1 inshallah.
Ah.
Tumekuita hapa uweze kutuambia about umetoka wapi hadi ukawa jina kubwa.
Yeah. Yeah.
Tunajua wengi wana talanta kuliko wewe, lakini hawajapata ile nafasi, lakini Mungu amekujalia ukawa Nyanya Rukia.
Yes.
Hiyo ndio tumekuitia hapa. Labda uanze na introduction kwa majina yako, unaitwa nani?
Alafu wajua kwa jumla watu wanakujua kama Nyanya Rukia ama Birooks pale. Kwa hivyo tungependa uambie Nyanya Rukia ni nani na imekuwa kuwaje ukawa Nyanya Rukia.
Yeah.
Mhm.
Safari ni ndefu. Kwanza kwa majina kamili naitwa Fahamu Kazungu.
Fahamu Kazungu.
Yes, mimi ni mkazi wa Mombasa na
Mhm.
Umezaliwa wapi?
mimi nimezaliwa Mariakani
Mhm.
Hapa tu, Marekani.
na Mariakani tu hapa mimi.
Hapo ukipita karibu na Malindi.
Hapa Mariakani hapa Mariakani hapa sema
Marekani tu hapo. Ukienda Ukambani.
Eh,
ukaenda Ukambani, lakini ufiki Ukambani.
ukishatoka Mombasa.
Unaona? Ukitoka tu Changamwe unaingia Masera, unaingia Mariakani.
Changamwe.
Mhm.
Ushaona? So bado Mariakani pia ni kama Mombasa tu.
Ni Mombasa.
Unaona, hapo nimezaliwa, nikasoma pale, nikamaliza kule, nikasoma Mariakani primary, katoka kule nikaja mjini hapa, nikamsumbufu vibaya sana.
Na Marekani primary. Mwaka upi wewe?
Nakuzungumza kwa mambo kitambo bro.
Ulikuja tu what?
Ai ni kitambo. Si tu what.
Kwani ni mzee kuniliko?
Mhm.
Mimi bro, mtoto wangu wa kwanza yuko 22 years.
Mhm. Ah, jamani. Ah, nimepatikana leo.
Unaona? Umenigeta?
22 years.
Msichana wangu wa kwanza anaitwa Riziki, unaona?
Mhm.
Na wa pili anaitwa Mariam, yuko na 20 years.
Mhm.
Anafanya tu kwa hospitali fulani pale SM za Mtopanga.
Mhm.
Na kijana wangu ambaye ni mvulana sasa, sasa yuko class 6, ana 14. Unaona? Yes, unaona?
Una ndevu?
Mimi oe sikudanganyi bro. Mwili wangu basi kama babangu. Babangu hana mwili. Unaona? Hata kuna wakati mimi nilikuwa nilipa school fees shuleni ya msichana wangu, nilikatazwa.
Mimi nani?
Nikaambiwa hapana, nenda ufate babako.
Ah.
Tumesema mkuje na parents. Wewe umekwenda zunguka huko, umekuja na sijui na mjomba wako, sijui ni boyfriend yako, toka hapa. Unaona? Yo, ilikuwa vurumai, lakini nashukuru Mungu mwili wangu hau mkubwa. Hata sana wangu kaangalia, nikitembea nao, utafikiri mtu na brother yake. Unaona? Hivyo ndo niko. Yeah. So nimesomea sana kule, lakini kabla niingie katika sanaa, nilipitia mambo mengi. Mimi nimefanya kazi ya kuuza silver za zile ma coins, Bamburi, Kisauni.
Ah, wacha bana.
Yes. Nimepiga kama miaka 7. Unaona? Nikauza masilver sana bro.
Silver ni?
Ya ma coins. Wakati huo kutoka Bamburi kuelekea feri ni shilingi 15.
Aha.
Unaona?
Aha.
Shilingi 15, 15.
Na tano. Aha.
Kutoka Bamburi mpaka Lights shilingi 8.
8.
Sasa ili mtu akupa shilingi 10 lazima umpe shilingi 2. Sasa zile ma coins ndio mimi nilikuwa nikiuza.
Ah.
Unaona? Tunaenda mahali kunaitwa Barawa. Barawa ni barabara ya kwenda Utange. Wakati wa Somali walikuwa wakimbizi ni wengi, wakaletwa kule kwa mahema.
Aha.
So mimi nenda kule, maana yake wa Somali walikuwa wanauza barafu, nachukua yale ma coins nanunua kama shilingi 200 ama 300.
Macoins. Yaani unanunua pesa, pesa zinauzwa.
Ukienda kule mimi na change, napatia wale wa Somali, nachukua zile coins, wananipatia kamili kamili.
Aha.
Za shilingi 10 napewa 10. Lakini nikija barabarani kwa sababu makondakta hawana change, kwa shilingi 10 mimi napa shilingi 8. Sasa nabaki na shilingi 2.
Hey.
Umeget eh? Nimeishi nayo hiyo kaa.
Akili mtu wangu.
After hapo nikawacha hiyo shughuli hiyo, nikapanda cheo. Nikawa conductor.
Mombasa hii?
Mombasa hiyo hiyo. Barabara Kisauni. Unaona? Nimekuwa conductor sana. Nikapanda cheo nikawa dereva wa matatu.
You.
Yes. Unaona? Nikapiga dereva sana. Kitu ambacho nilitoa hapo kuingia katika comedy mtaani, mimi ndio nilikuwa watu hawaniwezi kuchekesha watu. Lakini ni sharali yangu.
Mtaani sasa.
Sasa nizungumza kitoto akacheka tu.
Anything kiongea?
So kuna jamaa kaja kanambia, mazee, kuna gari itapeleka wageni Ukunda. Tuta gari yako tukodishe tafadhali.
Hey.
Tukasikizana wao.
Ni mwaka upi huo sasa kama sikumbuka?
Hiyo tunazungumza mambo ya ni kitambo bro. Nikisema 2012, 20, 20, 209, 209, 209, 209.
Wakati nilikuwa form 4, nilikuwa form 4 by then.
So nikaja kodisha gari na abiria, gari ilikuwa na mziki mkubwa sana.
Ehe. Ehe.
So nikifika feri kuna jam. Kwa kuanza kuboesha. So mimi nikaanza kutoa story, watu wakicheka wakicheka.
Ehe.
Kumbe jamaa ndio kwa event fulani huko Ukunda.
Aha. Aha.
Wakasema sasa unachekesha watu hapa. Oi Mike, si umpatie jamaa nafasi akuchekeshe kule kwa event. Unaona? Akaniambia unaweza fresh watu kwa sherehe fulani. Nikamwambia mimi kwa nini siwezi?
Aha.
Basi tutakulipa twende. Sasa mimi na wasiwasi nasema hawa jamaa mbona utakuta wizi hawa eh.
Naanzaje?
Watuize.
Kaenda Ukunda kugeuza gari, wakaniambia usiondoe gari. Hii gari tumekodisha hii leo kwa siku nzima. Unaona?
Ina shida eh.
Lakini tutakupa nafasi ya only 20 minutes. Zile story umetupigia kuanzia Bamburi zote zizungumze pale kwa crowd. Umeniget? MC wa hiyo event alikuwa ni Nyambane.
Ah, huyu mmoja huyu.
Yes. Ndio kwa mara ya kwanza kukutana naye pale.
Nyambane huyu mmoja wa Ridiculous.
Yes, yeah. Yeah. Yeye ndio MC wa hiyo event. Sikuwa najua. Fika pale akaambia na jamaa, tumekuja nayo conductor, please mpatie nafasi bana. Unajua ni gari yake ile pale. Atupigie tu joke fulani afuta mpamba.
Ehe.
Nilipopewa microphone hivi nikabwagia visa.
Hebu tupe ilikuwaje?
Na unajua visa wa watu wa matatu huwa ni vya ukweli ukweli.
It was about what? Eh.
Unaona, si vya uongo. Unaona, tukapatia stories za vile kina nyanya akipanda gari, unaona, ya matatu, unaona. Sometimes waweza kuona nyanya yavuka barabara, ukimshika mkono hivi, ukimshika barabara ufuka mbele na kutia ngeta. Unaona? Unaona? Hiyo iko sehemu za Kisauni kwa nitoke hivyo. So jamani, nikawa zile story wakanipatia 3000.
Wow.
3. Na ilikuwa pesa mingi by then.
Yeah. Hiyo ndio pesa nyingi nimekushika. Paka nikamwambia nitoka nikamwambia driver, mwanangu, tupeleke gari kaoshe, tafuta kondakta mwingine.
At once.
Mimi sasa niko live. Unaona, niko live. Yeah, na ilikuwa hivyo. So ilikuwa namna hiyo.
Uh-huh.
Then kuna jamaa wanaitwa Nyengese kutoka Nairobi, Black Angel, eh? Comedians, eh?
Uh-huh.
Walikuja Mombasa wakapiga show hapa Mombasa Sports Club.
Uh-huh.
So walipiga show usiku wake pia nilikuwa kwenye event lakini sikuwa napiga show.
Uh-huh.
Jamaa kaniambia umjue jamaa? Wakaambia kina Nyengese, akamwambia tumjui. Huyu pia ni comedian mzuri bana. Lakini vile tu niko matatu.
Mama tatu.
Si umpe chance kidogo. Jamaa akanipa chance nikapanda kwa stage. Hiyo niliua. Umenigeta? Eh?
Ah?
Ndio akanichukua sasa nikawa nafanya na wao na Nyengese.
Nyingi sana.
Nilipiga nao kwa miaka kama 4.
Ilikuwa 2013 eh? 2013 eh?
Miaka 13 14 hapo.
Uh-huh.
Nikapiga nao miaka 4, piga nao miaka 4 sasa ndio nikatengeneza program inaitwa Mazagazaga.
Awache uongo bana.
Mnigeti eh?
Ilikuwa yako?
Za yangu mimi ndo mwandishi na mimi ndo main character.
Mhm.
Unaona Mazagazaga ilikuwa iko Maisha Magic, then ikatolewa pale Maisha Magic ikaja wapi? KTN.
KTN.
Unaona?
Na jina Kokoro limetokea wapi?
Kokoro wakati wa matatu.
Oh.
Hiyo jina lilikuja sababu nipigia polisi jiwe traffic.
Ah.
Ha?
Yeah. Unajua mambo ya kurauka asubuhi saa 10 alfajiri unarauka.
Aha.
Mhm.
Una soko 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 mama waenda soko soko, abiria soko anaingia.
Aha.
Mhm.
So wakishaingia kutoka Bamburi na sokoni ni only 10 minutes ushafika.
10 minutes.
Gari iko na speed sana.
Yeah. Eh.
Tena kwa sababu bump, kama sema bump ni 5 minutes. So lazima mtu akupatie 200, 500, uwapatie change yao faster faster.
Na ni ngumu hiyo.
Unaona? Alafu polisi ampiga mkono time hiyo asubuhi akwambia, "Oye, nipatie kitu." Utampa nini? Wewe mwenyewe una struggle na change, unaona?
Tena saa ngapi?
Hauna pesa. Yaani hii pesa iko ni yako yote lakini mpaka wapate yenyewe change. Wamekupatia note. Utafanyaje?
Mm.
Oye bosi, ninarudi. Hapana, akazuia mlango. Akachukua kitabu akaanza kuniandika kwa sababu sina PSV.
Mhm.
Sasa nikaona jamaa anasumbua na bure na hii ni trip ya kwanza kisirani hii. Nilidandia gari nikafunga mlango. Kufunga mlango ule mkono akaweka mkono hapa, niliubana na ule mlango. Ba!
Wewe.
Ah.
We, na unajua uchungu hiyo.
Kweli.
Hapo ndo aliona do noma. Dereva akapiga breki, hiyo ndio mimi sikafanya. Kupiga breki, polisi akaja akanishika matai, akaniosha mambao. Mimi nikapata rasi kidogo nikokota jiwe.
Mhm.
Akafikiri ni mchezo, nikalituma hapo hapo. Unaona? Nikapiga kwenye mbavu nikamwangusha chini. Sasa hapo
Mhm.
Polisi.
nikaja nikashikwa nikapelekwa ndani, kila kitu na nini na nini. Haya, nikatoka, unaona?
Mhm.
Huyu jamaa tukaja tukaelewana, nikaja mwomba msamaha kwa roho safi, bila kisasi. So kila kiona gari anasema, "Wewe nani? Kipara." Dereva wangu kwa kipara. Hii kondakta yako hii inapenda kokoro iko wapi? Unajua kokoro Mvita. Kokoro mtu apenda soko soko.
Vita.
Yaani bwana anapenda kokoro sana, nitamwahi, nitamwahi, nitamwahi. Sasa hiyo nitamwahi mwai hiyo makondakta wenzangu sema, "Eh, mwanangu atafutwa yule jamaa." Nikamwambia sikisilisha. Hapana, muombe msamaha. Nilimfuata nikamwomba msamaha.
Mhm.
Unaona? Hapo tukaelewana vizuri. Basi sasa kokoro ilikuwa hapo.
Mm.
Oh.
Unaona? Hapo ndo jina lilitokezea.
Ndo kaanza twende pale kwa mazangazanga ile.
Unaona? So mazagazaga hiyo nilikuwa napata kipindi sababu nilikuwa na mchanganyiko wa issues nyingi, eh?
Mhm.
Yaani kuna scenario nyingi nafanya. Nikaita mazagazaga. Mazagazaga ni mchanganyiko kila kitu. Unaona? Kiswahili sanifu mazagazaga naita hivyo. Unaona? Yose. Nikafanya mazagazaga, nikatoka hapo nikaingia kwa radio station inaitwa Baraka kama mnajua wakati ule.
Baraka.
Nilipiga pale, unaona?
Mhm.
Kama comedian, show ya asubuhi.
Mhm.
Nikatoka show asubuhi nikaingia jioni na aliniintroduce pale ni Alex Mwakideu.
Ah, wewe acha bana.
My brother. Yes.
Mimi niko namba yake naweza mpigia nimuulize.
Pigie sasa hivi. Mpigie on air. Mwambie vipi bana?
Alex
Mwambie saa hizi mpigie simu, mwambie Alex vipi bana? Poa bana. Niko kwa show bana hapa nafanya na kijana mmoja hapa.
anakujua one on one.
Mpigie sasa hivi mwambie niko hapa na Kokoro.
Alex Mwakideu.
Haki ya Mungu mpigie sasa hivi. Anakwambia mshikilie huyu jamaa kaa naye hapo.
Hey!
Unaona? Yeye ndo introduce mimi kwa radio.
Mhm.
Unaona?
Ndio maana hata si uongopi. Unajua tunataka watu wengine wanaogopa
Really?
Anaogopa.
microphone, mtu anashake shake, lakini wewe you are comfortable.
Ni kazi tumefanya.
Direct to the point.
Unaona? Sisi ni ma MC wa ma event bro.
Mm.
Unaona?
Unaweza fanya MC.
Tunakuchapia ma MC mpaka wanafurahi. Unaona?
Mhm.
Tumekuwa kwa hii industry kwa muda mrefu.
Wakati umetoka Nyengesi, Nyengesi.
Nyengese ya.
Ehe, ukaenda Mazangazanga.
Nikatengeneza mazagazaga, then nilipokuwa nafanya mazagazaga, nikaa huku napiga redio, huku nafanya kipindi.
Aha. Aha.
Redio kipindi.
Mhm.
Wakati unatoa vifaa wapi, kitu kama kamera?
Nilikuwa na mara kwanza nilikuwa nafanya kukodisha kwa mtu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Then baadaye kuna kampuni ikajitolea.
Aha.
Wakatuambia Kokoro, sasa tunajua uko na content, uko nayo. Problem ni equipment.
Mhm.
Wacha tukufanyie hivi. Tunakuchapia show unaotaka. Ukimaliza wewe kaa chini, piga mahesabu yako, tuambie bana, oe, basi asante yenu ni hii.
Mm.
Mniget?
Hivyo tu.
Ya hivyo tu. Na hivyo ndo nikafanya hivyo.
Mhm.
Baada ya kupiga hiyo mazagazaga kwisha, nilikaa nje sikufanya shughuli kama miaka miwili mitatu, then nikaja na concept hii ya Nyanya Rukia sasa.
Aha.
Mm.
Unaona? Na huyu nyanya ambaye nazungumzia Nyanya Rukia, sizungumzii nyanya wa mbali.
20 what? Aha.
Ni nyanya ambaye kwanza alikuwa mimi ni mpangaji wake. Mniget?
Wa kweli.
Kwa hivyo unacheza karakta ya mtu wa kweli yupo, lakini
Yeah, mimi nilikuwa ni mpangaji. Hata hiyo buibui unaona anavaa ni ya huyo nyanya. Mniget?
ah.
Yeah. Unaona?
Mimi nasema Nyanya Rukia tu ni script pale.
Unaona? Ah no, nyanya nimeact yule nyanya na mwenyewe mpaka dakika yuko.
Mhm.
Unaona? Na anafurahi kwa sababu mimi nikifanya shughuli zangu zote nikienda lazima nijenge.
Mhm.
Ambaye nyanya vipi bana, achukua hata kama shilingi 20,000 weka mfukoni, chukua hizi shona namtembelea kila mara.
Kweli. Mhm.
Buibui ni yake natumia. Unaona?
Mhm.
Yeah. Kwa sababu
Yule nyanya ako na nini? Yaani mbona umemchukua yeye?
tabia zake hakuna wewe imagine una kanyumba iko na wapangaji, si ndio?
Tabia zake ni zile zile.
Eh.
Mhm.
Hizi nyumba za Waswahili unajua, mlango ni miwili, mlango wa mbele na wa nyuma.
Eh.
So nyote na wapangaji mnatumia choo moja, bafu moja.
Aha.
Naelewa zile nyumba.
Yeye ameweka masharti. Tokeni kabisa katembeeni, lakini ikifika saa 2 nyumba imefungwa.
Ah.
Lakini yeye hulala kuchelewa. So yeye ndio mwenye funguo. Ikifika saa 2 unasikia Ali ndo babu ndo ndo. Haya kafunge mlango. Nani yuko nje? Ambua Kokoro yuko nje. Hata la nje funga mlango. Sasa saa 2 funga mlango.
Washalipia rent.
Ashalipa. So akifunga mlango ukija kibisha yeye ndio mtu wa kwanza. Nani huyo? Ah, mimi. Nani? Kokoro. Utakokoreka sana mwaka huu ulali hapa. Unaona? Na ni kweli afungui mlango. Afungui mlango. Shida umekuja na mgeni wako. Unaona? Kwa nyumba. Ukija na mgeni make sure asione.
Tuseme mwanadada sasa.
Demu au jamaa. Tuseme kama ni demu. Kwanza kama demu utaibika.
Kwa nini?
Hata umekuja na demu wako pale, oh ingia mara moja hapo na huko tu. Unaona? Make sure yule nyanya asimuone.
Akimwona
Itakuwa
Drama inaanza hapo.
kivipi tena?
Akishakuona tu na mgeni, wewe anakunja mdomo kwanza bu. Alafu ile bubu anakuanza fresh ndio upate kujua na hasira. Ukiingia ndani basi yule demu akae atulie kwanza, lakini asiende chooni.
Ah.
Asifungue mfereji. Sasa wewe akiingia kama pale chooni akwambia, "Oh, sijui babe, nataka kwenda chooni." Mwambie okay, sasa ufunguo ndio uko na yeye. Maana funguo choo anafunga. Mwambie nyanya, Nyanya, shikamoo.
Unafunga hata choo.
Marahaba. Akafungua choo.
Mhm.
Ni wewe ndo waenda ama ni wewe ulikuja naye? Ah, ni huyu mgeni wangu. Haja kubwa haja ndogo? Anauliza. Ah, haja ndogo. Nikuulizeje? Hili tangi likijaa mtanisaidia? Unaona? Hasa hapo ndo kuna vurumai. Unaona? Hafungui choo na wala haruhusu mgeni.
Mhm.
Tumekuwa naye sana pale. Unaona?
Eh.
Sometimes labda TV yake inaonyesha mvua mvua vile, unajua wakati wale ya ma aerial yale ya mabamba yale, unaenda basi hiyo.
Ya, ile.
Kiharibika, utasikia anaanza kuita. Juma, hebu njoo kidogo. Naona mchele mchele huku. Unaona? Mchele TV napo.
Kweli.
Utakaje? Tengezee aerial babu huku. Wamtengezea aerial vizuri, ukimaliza kushuka chini, ah, nyanya shamaliza. Shamaliza. Ngoja kwanza niangalie kipindi kiishe. Kwa sababu makunguru, yale makunguru yanashika ile aerial eh.
We.
Na wakitingisha hivi TV na utakapo juu kina aerial namna hiyo. Unaona? So sometimes wanamkimbia.
Hata wahama.
Watu wanamkimbia. Wanamkimbia.
By the way, kuna mmoja tulikuwa nakaa kwake pale Garissa, alikuwa the same, huwezi hata dem.
Dikteta yule. Mhm.
Kile Garissa tu fika pale mjini, Nomad Hotel, hapo nyuma kidogo nilikuwa naishi hapo. Huyu mama nilikuwa nakwambia hata huwezi leta hata mamako. Ni wewe peke yako, sijui choo inajaa, sijui maji akitumia.
Mhm.
Alikuwa the same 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 thing.
Mhm.
Kuna jamaa alikuwa dereva mwenzangu wa matatu, alikuja na demu. Yeye anakaruma mbele, mimi nakaa nyuma.
Aha.
Akaja na demu rafiki yangu, anakohoa kama gari bovu. Ushasikia? Alikuja na demu usiku, anatoka sijui ni harusini, sijui nilikuwa ni wapi, anatoka akaja, "Oe Kokoro, fungulie mlango." Unaona? Nikamwambia do, funguo kuna master. Watu mtaje nitamta master. Funguo kuna master mwanangu. Ah, eh. Lakini oe cheza kama wewe mwanangu, tafadhali cheza kama wewe. Naambia njoo na mlango wa nyuma. Sasa nikaenda mlango wa nyuma, nafungua zile loki pa pa pa. Nikishazifungua, naambia oe ingia faster. Nyanya na masikio. Utasikia mlango wa nyuma huo, ni mlango wa nyuma huo, agusaye nani? Kimya. Jamaa anaingia fasta na demu wake huyo huyo. Sasa mimi najua demu ameingia naye, atatulia sio? Kumbe demu anakohoa bro. Utafikiri ni Fiat mzee ni mchanga. Unaona? Sasa usiku wasikia bwe bwe bwe. Nyanya akashtuka, huyu mgeni mpya huyu. Huyu akohoa, hii nyumba yangu hakuna kitu kama hiyo. Huyo ni mpya. So yeye anaamka usiku anaanza kutembea kila room. Demu anakuwa bwe bwe. Wasikia? NTB hiyo, NTB hiyo, mshaleta TB ndani ya nyumba. Bala amlali. Anachunguza watu. Unaona? Anachunguza watu. Sasa hii tabia ndio kanipatia mimi motisha ya kuweza kutengeneza kipindi cha huyu nyanya.
Hiyo character.
Aha.
Unaona?
Eh.
Eh.
Kwa hivyo Nyanya Rukia imekuja 20 2015 eh?
Nyanya Rukia sasa hii tangu Nyanya Rukia imeanza nini sasa miaka mingapi?
Leo tuko 2021.
Tuko 2021 hapo nafikiri 2018 ndio ilianza.
Nilianza.
Yeah, 2018.
Mm, yeah, nilikuwa shule pia.
Mhm.
Yeah, 2018 ndio ilianza.
Scene 1 ilikuwa aje?
Scene 1 ilikuwa mofaya sana kwanza.
About what?
Niliniumiza sana hiyo. Hiyo scene ya kwanza ilikuwa ni ya pesa ya Dubai.
Pesa?
Pesa ya Dubai. Nyanya anapewa pesa ya Dubai.
Ah, najua sijui nyanya ndo alikula pesa ya Dubai. Najua hiyo si vizuri sana.
Nyanya aliingia kwa swimming pool akaogelea. Hiyo swimming pool kuingia ile buibui mpaka nifungue pini. My brother, hata ukiangalia leo hapa kuna alama kwa kichwa wangu. Ile pini iliniingia kwenye kichwa ndani, do ilinidunga hivi.
Kwa nini?
Damu zilitoka nyingi sana.
Kwa nini tena?
Si unajua zile pini zinafungwa ndio buibui ikae fresh.
Eh,
Unaelewa?
Ehe.
eh.
So wakati nikizungumza huwa sitaki ile hiyo inaitwa hijabu, ile mtandio ivutike kwa nyuma.
Eh. Aha.
Sasa zimedungwa ile pin. Pin ndio imedunga pale. So wakati nikisema na nimevaa high heels juu. Unaona? Naambia watu nakula pesa ya Dubai sasa, kula kumwaya, kula kumwaya, kwa hata kuku kuleni, mwataka pesa kuleni, unaona?
Hapo sema.
Alafu nyanya akaruka chomo kwenye swimming pool. Ile kuruka kwa swimming pool pale, ile buibui lilivutia kwa nyuma. Ile pini ikasimama fresh.